Katika jamhuri yetu ya Kenya. Bila shaka, kumbuka uamuzi wako katika maamuzi ya kura ndio itakayofanya nini? Leta mabadiliko. Na tunasema this time round tunataka mashujaa wapya. Tumechoka na mashujaa ambao tumekuwa nao kila wakati, eh? Wanatuahidi maneno bila vitendo. Tunataka this time round viongozi wa kusema na kutenda, viongozi wa maneno na vitendo, wala si viongozi wa maneno matupu bila matendo. Hmm? Na this time round tumekaa na slogan nyingine moto sana, slogan ambayo inawachanganya wengi. Slogan ni kuwafanya nini? Kuwafagia wote kutoka wapi? Huko juu, kuwafagia wote. Lakini kuna kitu moja ambacho watu wana confused sana, kitu ambacho watu wanachanganyikiwa sana, na hiyo kitu ndo nataka kuiweka wazi kabisa. Hatuko tayari kuwaficha kitu chochote chochote kile, hapana. Huu hapa ni ufagio. Ufagio ni wa kuwafagia tu polepole wote, ndio kitu ibaki clean, safi. Tunataka viongozi hawajaonekana hata hapo hiyo, maanake hao ndio watakuja kutukwamua kwa hii lindi la umaskini. Na sasa kuna kitu kingine hapa hivi. Sasa ufagio tunaweka chini. Hii hapa, hii ni kura, kura yako, kura yako hii. Hii sasa ndio italeta mabadiliko katika jamhuri yetu ya Kenya, ndio italeta maendeleo. Eh? Hii hapa ndio itakufanya ufurahie miaka yako sijazo. Bila shaka ukifanya maamuzi mabaya na kura yako utaishi na maisha mabaya. Ukifanya maamuzi mazuri utaishi maisha mazuri. Yaani sekta muhimu muhimu kama vile si hospitali, eh? Si nguvu za umeme, unaona? Si sekta ya barabara, si elimu. Uchumi wetu utaweza kuimarika na mambo mengine mengi mazuri, si ajira kwa vijana, unaona? Mambo mengi yani tutaweza kufikiriwa katika jamhuri yetu ya Kenya. Unaona, katika serikali ambayo tunaenda kuiunda, serikali mpya, serikali ambayo tunaamini ya kwamba sisi vijana ni wakati wetu wa kufanya kazi, ni wakati wetu wa kushirikiana, tukuwe na nguvu, tungali na nguvu, ndio baadaye tusikuje tukasema tungalijua. Kwa hivyo president wetu, ufagio tuwapatie akina mama, akina baba, tuwaelezee tu polepole.